Karibu sana kwenye Napita Tu ya siku ya leo ambayo ina dhamana kubwa ya kukufahamisha kuhusiana na diesel. Yes, moja ya kimiminika ambacho tumekuwa tunakitumia kwenye vyombo vyetu mbalimbali ambavyo tunavitumia kwa matumizi tofauti, na leo tuna nafasi ya kuhusiana hili kwenye Napita Tu ambayo imekuwa na faida ya kupeana yale ambayo yanayohusu dunia ambayo yapo kwenye dunia, na wewe pia una nafasi ile kwa njema kuweza kuyajua haya ambayo sisi tunakuwa tuko nayo. Leo tuna nafasi ya kufahamu kuhusiana na diesel. Mimi ni Anko Amiri, anko wote dunia nzima. Karibu sana, naendelea kusubscribe kwenye channel yetu, na vile vile pia usisahau kucomment kwa kila lile ambalo tunakuwa tunalihusisha hapa au linakuwa linapita pia katika ukurasa wetu. Kuhusiana na diesel, ni fuel inayotumika kuendesha injini za diesel, na ni kwa kawaida dizeli hutengenezwa katika hali ya mwevusho wa mafuta ya petroli. Hiyo ndo huwa inakuwa, na kwa kawaida pia dizeli zipo fuel zenye tabia ya dizeli na zinazotengeneza kwa kutumia mafuta. Kwa hiyo dizeli hii huwa inatengenezwa kwa kutumia fuel fulani ambayo inakuwa ni ya mafuta, na kwa kawaida tunafahamu na kujua kwamba injini za dizeli huwa ni kubwa na nzito kuliko injini za petroli. Kwa hiyo huwa zinatumiwa zaidi katika malori, mabasi pamoja na meli, na hii ni sababu ya baadhi ya nchi nyingi sana zimekuwa zinauza dizeli kwa bei iliyokuwa nafuu zaidi kutokana na matumizi yake yamekuwa yanatumika hususan zaidi katika sehemu kubwa kubwa na katika vitu tofauti tofauti. Lakini sifa nyingine ya diesel, kama wewe umekuwa unaisikia tu diesel kama diesel na hujui hii diesel au neno diesel limetokana na nini? Diesel limetokana na neno ambalo linawakilisha jina la aliyekuwa mmoja ya watu waliobuni injini kubwa ikitoka kwa Mjerumani ambaye yeye alikuwa ni mhandisi anaitwa Rudolf Diesel. Ndio jina la diesel limetokana kwake, na yeye ndo amefanya haya mafuta pia yaitwe kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja ya watu ambao walibuni moja ya mtambo uliokuwa mkubwa zaidi ambao diesel ukawa unatumia, na yeye pia akachukua jina la diesel ikaamua iwekwe katika kuwakilisha mafuta haya. Lakini sifa nyingine ni kwamba kwa kawaida diesel hutengenezwa kwa mfumo ule ule ambao kama unaotengenezwa mafuta ya petroli, yani huwa hayapishani sana, yani huwa yana kawaida ya kwenda sambamba katika utengenezaji, ila kuna baadhi ya vitu huwa vinakuwa vinapishana kidogo. Kupitia Napita Tu ya siku ya leo, tosheka na hilo kuhusiana na diesel ambayo limetokana na mmoja ya mhandisi wa Kijerumani anaitwa Rudolf Diesel ambaye yeye aliweza kubuni mtambo uliokuwa mkubwa. Lakini diesel pia tumeona inatumika katika baadhi ya vyombo vikubwa kama mabasi, maroli pamoja na meli. Lakini vile vile pia diesel kuna baadhi ya sehemu huwa inatumika hata kwenye motokaa. Zipo motokaa ambazo zinatumia diesel na zimekuwa zikisaidia kwa namna moja katika upande wa ubebaji wa mali, lakini vile vile pia imekuwa ikisaidia katika usafiri pamoja na vitu kadha wa kadha. Kwa leo kwenye Napita Tu ya anko wa anko wote dunia nzima, Anko Amiri, tufunge break hapo. Asante na shukrani sana kwa kutenga muda wako.